Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Karibu katika chaneli yako pendwa ya Mkali TV inayodili na phone and computer tricks. Biidhnillahi jalla jalalu, tutaangalia upande wa phone tricks. Tujifunza jinsi ya kutengeneza application ya website au YouTube channel. Okay, fuata hatua zifuatazo ili Allah akufahamishe. Utaingia katika browser yoyote. Browser ni kama Opera Mini au Google Chrome na kadhalika. Kwa mimi nitaingia kwenye Opera Mini, bila kusahau umewasha data. Kisha nitaandika kitu hiki wetu APK. Utaklik ya kwanza kabisa hii. Baada ya hapo sasa kwenye URL utafuta na utaweka link ya website yako au channel yako. Sasa mimi hapa nataka nionyeshe jinsi ya kutengeneza application ya channel yangu ya Mkali TV. Hivyo basi sina budi kwenda kukopi link ya channel yangu ili niende nikaipaste pale. Kwa na copy link, kisha nakuja huku na ipaste. Hapa sehemu ya pili, app title, nitaandika jina la channel yangu. Hapa kwenye icon nitachagua icon ambayo itakuwa inakaa kwenye application yangu. Kama unavyoona icon za WhatsApp na kadhalika, Facebook ile F, hiyo ndo icon. Baada ya hapo itabidi uende kwenye show advanced settings. Tuwe na subira. Mkanda hapa utaweka vertical. Hapa kwenye mambo ya welcome screen, ukiamua utaacha hivyo hivyo, au ukiamua utaandika maneno yako ya kuwakaribisha watu katika application yako. Mfano mimi naandika karibu kwenye channel yangu ya Mkali, ya Mkali TV ili kujifunza tricks za simu na kompyuta kwa idhini ya Allah. Nimemaliza. Hapa kwenye mambo ya network error screen utaandika pia chochote unachojisikia kinachohusiana na mambo ya internet, kwamba internet ikiwa inasumbua afanyeje. Kwa mimi naandika kuna tatizo limetokea, seti vizuri data connection.
Sorry, set vizuri data connection. Hapa naandika toka au jaribu tena. Utaandika chochote kile, au ukiamua kuacha hivyo hivyo pia itakuwa ni bora zaidi. Hapo namwambia jaribu tena, hapa naandika toka. Na hapa kwenye mambo ya exit screen utaandika chochote au ukiamua utaacha hivyo hivyo. Mfano naandika je, unataka kutoka? Edit, toka, sorry, yani ya kwanza itakuwa inamfanya atoke, ya pili inamfanya abaki. Ukija hapa pia utaedit, utaweka ile link ambayo umeikopi. Baada ya hapo utaenda kwenye create my page, my hub. Baada ya hapo utakuja chini kabisa huku utaklik hapa download your Android package from this link. Sasa hapa cha kuzingatia ni kwamba mimi nishai kutengeneza application ya kwa kutumia link hii ya Mkali TV, ndio maana naletea vitu kama hivi. Lakini wewe ikiwa ni mara yako ya kwanza utaletewa neno download, utabonyeza download, utainstall kama kawaida, hapo itakuwa imekamilika. Sasa kwa mimi ambaye nimetengeneza mara ya pili, itabidi niende kwenye keep both. Kwa hapo ndio itaanza kujidownload yenyewe. Kisha utabonyeza install, utaendelea na taratibu zako. Unavyoona hapo na install. Sasa itabidi tupige done, alafu tuje kuangalia huku, je, imetokea kwanza. Je, hapa tunaiona imetokea Mkali TV. Kwa ukiclick itakuonesha hapo, inakuwa inakukaribisha karibu kwenye channel yangu ya Mkali TV ili kujifunza tricks za simu na kompyuta kwa idhini ya Allah. Kwa utabonyeza click, utakuwa umeingia katika channel yangu kupitia app yangu ambayo nimetengeneza. Kwa utakuwa na uwezo wa kucheck video kama hivi.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd.
Ukitaka kutoka itakuwa inakwambia je, unataka kutoka? Kama hutaki la, utabonyeza la, utabaki. Ila kama unataka utabonyeza naam, itakutoa. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kutengeneza application ya website au YouTube channel yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.